Karibu katika Tanuru la Moto, tanuru ambalo limejaza hadithi, mikasa na simulizi za kweli ambazo zitakufanya uweze kujua mengi ambayo ulikuwa hujajui kabla. Mwandaaji na msimuliaji wa simulizi hii ya leo najulikana kwa jina la Manyanya Zakaria, ambaye inapatikana Facebook na Instagram kwa jina hilo la Manyanya Zakaria, na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria. Karibu. Ukiwa ulimwengu mzima bado upo katika maombolezo mazito ya kifo cha mtumishi wa Mungu Temitope Balogun Joshua, yani Nabii TB Joshua, kilichotokea tarehe 5 ya Jumamosi ya mwezi wa 6 mwaka 2021, huku chanzo cha kifo chake hakuna ambaye ameweka bayana waziwazi, kwa maana maelezo ya mkewe Evelyn TB Joshua ameeleza kuwa alitoka kwenye maombi akaingia ndani, na alikuwa ametoka katika maombi ya ibada ya jioni, na ndo ikawa ndo safari yake ya mwisho, yani kuonana na watu, kwa maana roho ilitengana na mwili. Kusema kwamba roho yake imeenda mbinguni au kuzimu, mimi sio Mungu ambaye ninaweza nikahukumu, lakini namwachia Mungu. Wacha tuangazie maneno ya mwisho aliyoyasema katika mahubiri yake kabla ya kifo. Jumamosi ya tarehe 12 ya mwezi wa 6 mwaka 2021, marehemu Temitope Balogun almaarufu kama TB Joshua angeadhimisha miaka 58 ya kuzaliwa kwake, lakini kwa bahati mbaya aliaga dunia tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2021, ikiwa ni wiki moja tu kabla ya kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa. Kinachowashangaza wengi ni kwamba TB Joshua alikuwa amesema kuwa hatosherehekea siku yake ya kuzaliwa. Huu ndio ulikuwa ujumbe wake wa mwisho wa Nabii TB Joshua. Katika video iliyowekwa mtandaoni baada ya kutangazwa kwa kifo chake, Nabii TB Joshua alionekana akijiimbia wimbo wake wa Happy Birthday. Kisha alitangaza kwamba mwaka huu hakuwa na nia ya kusherehekea siku hiyo kwa sababu hakufurahia yote yaliyokuwa yakitendeka hapa duniani. Alisema itakuwa rahisi kwangu kusherehekea siku yangu ya kuzaliwa kwa sababu watu wengi wanahangaika duniani. Huzuni zao na hofu zao zipo nami. Hivyo basi siku hiyo itakuwa ya sala na kufunga, na tusiwasahau wanaohitaji msaada wetu. Aliongeza kwamba kulikuwa na siku zake nyingi za kusherehekea kuzaliwa kwake. Siku ya tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka 2021, Nabii TB Joshua alizungumza katika mkutano wa runinga ya Emmanuel TV. Alisema kila kitu kina wakati wake. Tunapokuja hapa na kuomba na tutarudi nyumbani baada ya utumwa. TB Joshua alikuwa mmoja wa wahubiri maarufu sana, ambapo alijulikana kwa kutabiri matukio yajayo, ambao wengi wao waliona kama uingiliaji wa kazi ya Mungu. Nikurudishe nyuma kidogo. Mnamo mwaka 2014, paa la nyumba moja wageni iliyopo ndani ya kanisa la Scoan na mhubiri huyo katika eneo la Ikotun Egbe mjini Lagos nchini Nigeria ilianguka. Idadi ya watu waliofariki dunia kutokana na kuanguka kwa jumba hilo ilikuwa ni watu 116, ikiwemo raia 84 wa Afrika Kusini. Hii ni kulingana na waziri mmoja wa taifa hilo Jeff Radebe. TB Joshua alilaumiwa kuwa chanzo cha kuanguka kwa jumba hilo. Alidai kwamba baadhi ya watu walitaka kumuua kupitia tukio hilo, lakini nabii huyo alipona. Licha ya kwamba serikali ya rais wa wakati wa Nigeria Goodluck Jonathan alitembelea kanisa hilo na kuamua kuanzisha uchunguzi kuhusu kile kilichotokea, lakini hakuna kilichoendelea. Tuache tuangazie kidogo kuhusiana na miujiza yake ambayo ilikuwa ya kweli au la. Mzozo uliokuwa ukimzunguka mhubiri huyo haukuishia hapo, kwa sababu wengi pia walimkosoa kuhusu miujiza yake mingi katika mikutano yake.
Mwaka 2017, Chris Okotie, mhubiri maarufu nchini Nigeria, alimshutumu Nabii TB Joshua kuwa anafanya uganga. Lakini waziri wa zamani wa usafiri wa ndege Femi Fani Kayode wa nchini humo, ambaye alikuwa rafiki wa karibu na Nabii TB Joshua, alimtaka Okotie kuacha kumshambulia Joshua na badala yake kuitisha umoja katika kanisa hilo. Wakosoaji wake wa Kikristo wamekuwa wakisema kwamba mbinu anazotumia TB Joshua haziendani na zile zilizopo katika Biblia. Na baraza la kanisa la Pentecost nchini Nigeria alikubali kanisa la Joshua kuwa chini yake. Ikiwa siku chache zilizopita, mtandao wa YouTube ulisimamisha akaunti ya TB Joshua juu ya madai ya matamshi ya chuki. Shirika moja la kutetea haki za binadamu liliwasilisha lalamiko baada ya kukagua video zisizopungua 7 zikimuonesha mhubiri huyo akifanya maombi ya kuwaponya watu wa mapenzi ya jinsia moja, yani mashoga. Facebook pia iliwahi kuondoa moja ya machapisho ambayo yanaonesha mwanamke akipigwa kofi wakati TB Joshua akimwombea na kusema anatoa roho ya pepo. Akaunti yake ya YouTube ilikuwa na wafuasi milioni 1.8. TB Joshua ni mmoja wa wainjilisti wenye ushawishi mkubwa sana barani Afrika, na wanasiasa wakuu kutoka bara zima ni miongoni mwa wafuasi wake. Shirika la Open Democracy lenye makao yake nchini Uingereza liliwasilisha malalamiko baada ya kukagua video zake 7 zilizochapishwa kwenye idhaa ya YouTube ya TB Joshua Ministries kati ya mwaka 2016 hadi 2020, ambayo inaonyesha kuwa mhubiri huyo anafanya maombi kuponya watu kwa mapenzi ya jinsia moja, yani mashoga. Msemaji wa YouTube aliambia Open Democracy kwamba akaunti hiyo ilifungwa kwa sababu sera yake inakataza maudhui ambayo anadai kwamba mtu ni mgonjwa wa kiakili, anaugua au ni duni kwa sababu ya ushirika wao katika kikundi kinacholindwa pamoja na mwelekeo wa kijinsia. Ujumbe kwenye akaunti ya Facebook ya TB Joshua Ministries ulisema, tumekuwa na uhusiano mrefu na wenye mafanikio na YouTube na tunaamini uamuzi umefanywa kwa haraka sana. Kuhusiana na utabiri na utata uliomzunguka TB Joshua, huku raia wengi wa Nigeria na Afrika kwa ujumla wakiendelea kumwomboleza mhubiri TB Joshua, wengi wanamkumbuka kwa utabiri na miujiza. Licha ya kuwa wafuasi wake chungu nzima kutoka mataifa tofauti duniani, pia alikuwa na wakosoaji wengi vile vile kutoka na mafunzo ya kanisa lake. Mwaka 2013, hamu ya maji ya upako, yaani maji matakatifu ya Nabii TB Joshua yalizua mkanyagano uliosababisha vifo vya watu 4 katika kanisa moja lililopo katika mji mkuu wa Ghana, Accra. Maelfu ya watu waliokimbilia maji hayo matakatifu waliamini kwamba yana uwezo wa kutibu, na vyombo vya habari viliripoti kwamba mkanyagano huo ulitokea wakati waumini walipoanza kusukumana kwenda kupata maji hayo mbele ya kanisa hilo. Wengi walimkosoa TB Joshua baada ya tukio hilo, lakini maafisa wa polisi nchini Ghana wanasema ni vigumu kutupia mtu lawama, huku msemaji wa polisi Freeman Tetteh wakati alisema kwamba watachunguza kubaini nani wa kulaumiwa, lakini hakuna kilichoendelea. Mhubiri TB Joshua, kama alivyo maarufu kwa utabiri, anadaiwa kuwa alibashiri kifo cha Michael Jackson, kupotea kwa ndege ya Malaysia MH370 na nyinginezo. Kuhusu kifo cha Michael Jackson, aliwaambia waumini wake kwamba umaarufu wangu ni mkubwa kwa sababu watu wanajua niko kila mahali. Naona kutokea kitu kikubwa kwa nyota huyo ambaye ataondoka na kwenda mahala ambapo hatorudi tena, na najua siku atakayokwenda. Na baada ya kifo cha Michael Jackson, TB Joshua alisema kwamba huo ulikuwa utabiri aliotoa miezi 6 iliyopita. Lakini watu wamekuwa wakikosoa mafunzo ya utabiri na kudai kwamba amekuwa akitumia fursa za matukio kujipigia debe. Kuhusu janga la virusi vya korona, marehemu Nabii TB Joshua wakati wa mlipuko wa virusi vya korona ulipoanza, alisema kwamba virusi vya ugonjwa huo vitaisha mwezi Machi.
Wakati wa ibada moja, lakini baada ya virusi hivyo kuendelea kuua watu, alienda mlimani kufanya maombi ili virusi hivyo viondoke. Lakini licha ya utata unaomzunguka, waumini wake wamekuwa wakijaa katika kanisa lake ili kumwomba mwongozo. Kwa kweli baba ametuondoka. Naomba niishie hapo kwa leo. Nimezungumza baadhi ya vitu ambavyo ulitakiwa kuvifahamu kuhusiana na TB Joshua, ambaye ni mwanzishi wa kanisa la sinagogi lililoko nchini Nigeria. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Asante, uwe na siku njema. Simulizi hii imeandaliwa na kusimuliwa na mimi Manyanya Zakaria, na usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, ili uweze kukutana simulizi mbalimbali ambazo ulikuwa hujui kabla. Asante, uwe na siku njema.